Hakika mtazamo wangu kwenu, nikiziangalia hizi sura tu zilizoko hapa, ni sura ambazo zinaonyesha wazi zinampenda sana Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu hiyo, na mimi nitakayoyazungumza nataka tudhihirishie mapenzi yetu kwa Mungu pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini jambo kubwa ambalo mimi nitalizungumza leo, sababu patakuwa na dua na mashekhe masharifu wameshafika. Jambo kubwa nitakalozungumza leo, nitazungumza na watu maalum. Watu ambao nitaongea nao leo ni wale ambao wameishi katika hii dunia, wana dhiki, matatizo, maradhi na mitihani, wana madeni, wana kila aina ya mabalaa. Hao watu ndo nazungumza nao leo, sema insha Allah. Lengo langu kuzungumza nao kuwapa njia ya mafanikio, ili baada ya kuondoka kwenye muhadhara huu asipatikane hata mtu mmoja atakayeendelea na dhiki zake. Tuseme insha Allah. Hapa nakiangalia naona kuna mtu mmoja hapa, huyo huyo anadaiwa kodi ya nyumba, hajui atalipa nini. Mtu mmoja huyo huyo anadaiwa ada ya watoto shuleni, hajui atalipa nini. Mtu mmoja huyo huyo hata pesa ya kula hapa hajui atapata wapi. Kama kuna watu wa namna hiyo, leo tunakwenda kumaliza hayo matatizo. Sema tena insha Allah. Nina uhakika yanakwisha, kwa sababu sisi tumeonyesha wazi mapenzi yetu kwa Allah na Mtume, na yeyote anayewapenda wawili hawa ni haki yake kufanyiwa wepesi kwenye maisha na mambo yake. Leo jambo litakalofanyika, Mungu anakwenda kutunusuru na hayo matatizo. Nitaanza na kisa, nisikilizeni vizuri ili ujue ninachozungumza ni kitu gani. Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam. Nabii Musa ni katika nabii aliyekutana na challenge kubwa sana kwa watu wake. Nabii Musa ilifikia mahala wana wa Israeli anaowaongoza walimwambia, hatuwezi kukuamini mpaka tumuone Mungu live. Yaani ili sisi tuamini kwamba kuna Mungu, tunataka umwite mbele yetu ya Mungu, alafu atuambie mimi ndiyo Mungu. Na hapo si ni umeme si nini? Naam, kuna wachawi sana huko eh? Allah, nilikuwa sijui ndo naiona sasa hivi. Basi tutaelewana, tuseme insha Allah. Kitaeleweka. Yaani mpaka tunamaliza muhadhara huu, wanga wote katika mji aidha wameacha kuwanga au wamekufa wote. Watachagua wenyewe pa kukaa, waache au wafe. Na tunawaambia tena, mtakufa. Semeni insha Allah. Hapa sisi hatujali kama wewe mwanga unamroga mwanao, mwanao kaja hapa kafuata dua, basi wewe mama au baba kitakukuta kitu. Tuseme insha Allah. Wangapi wanasema tufanye dua wanga wote wafe? Mkono juu. Nyi mna roho ngumu, mna roho ngumu namna hii. Basi nisikilizeni ili tuwape kichapo chao. Sema insha Allah. Wanga wamekuwa wanatusumbua sana kwenye mitaa yetu. Wanga wamekuwa wanatutesa sana. Kuna jitu limekaa huko pembeni, kazi yake yeye kumuona mwenzake anavyotaabika tu, lenye ndo ninasikia raha. Tena mbaya zaidi, yaweza kuwa ni mtu unayemwamini sana, afu kumbe ndo mwanga mkubwa. Leo tunamalizana nao. Nabii Allah Musa, narudi katika tukio, nisikilize vizuri ili hawawanga na wao watusikilize, waone namna tunavyokwenda kumalizana nao. Nabii Allah Musa, siku moja ilikuja taarifa, watu walimwambia Musa, Firauni anakutafuta, lengo lake anataka akuue, kwa hivyo fanya maarifa ili umkimbie. Musa akasema siwezi kumkimbia Firauni kwa sababu mimi nina Mungu. Nitaenda kumwambia Mungu, namshtakia kwa Mungu na Mungu atafanya kitu.
Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam akaenda mpaka mahala anapozungumza na Allah. Unajua Musa alikuwa na tabia na kawaida, alikuwa anazungumza na Allah live bila ya kumuona, lakini sauti alikuwa anaisikia. Akitaka kuzungumza na Allah anakwenda mahala tu anasema Allah Allah anaitikia basi wanaanza kuzungumza. Nabii Allah Musa akaenda akamwambia Allah, nimesikia taarifa kwamba Firauni ananitafuta, anataka niue. Hii taarifa ni kweli si kweli? Allah akamwambia hiyo taarifa ni kweli. Musa akamwambia sasa tunafanyaje? Allah akamwambia hakuna cha kufanya zaidi ya kukimbia. Musa akashangaa, hakutarajia yale majibu. Musa alidhani akifika pale akimwambia Allah, Firauni na watu wake wanataka kuniua, alidhani Mungu atamwambia thubutu, akuguse aone, niko hapa na maaskari wa kutosha, akikugusa na malizana naye. Badala yake Nabii Allah Musa anamwambia Allah, nahitaji kujua tunafanyaje. Allah anamwambia Musa, kimbia haraka sana kabla Firauni hajakukamata. Musa anamwambia Allah, umeelewa lakini ninachokwambia? Allah anamwambia Musa, unachelewa, takamatwa hapo hapo, kimbia. Nabii Allah Musa akarudi kwa wana wa Israeli ambao aliwaahidi, aliwaambia mimi naenda kwa Mungu, nikirudi hapa narudi na majeshi zaidi ya 12,000, tumuone huyo Firauni atuguse. Anafika pale Waisraeli wanamuuliza, umepata majibu gani kwa Mungu wako? Musa anasema Mungu kasema nikimbie. Waisraeli wakasema inna lillahi. Kwa nini? Wakaambia sasa Musa, ikiwa huyo Mungu wako anakuambia umkimbie Firauni, manake Firauni itakuwa ni mkubwa kuliko Mungu wako. Kwa sababu hiyo sisi hatuoni sababu ya kuendelea kumwabudu huyo Mungu. Musa anawaambia hapana, Mungu ana maana yake kuniambia hivyo. Akaambia utudanganyi bwana, huyo Mungu itakuwa hafai. Wakavutana sana, baadhi yao wakasema sawa Musa, sisi tutakimbia pamoja na wewe. Baadhi yao wakagoma, hawakukimbia, wakasema tunamsubiri Firauni tumwambie wewe ndio Mungu mkubwa. Wakati Nabii Allah Musa anakimbia, huku nyuma Firauni anakuja. Akafika eneo alilokuwa amesimama Musa, akawauliza wale watu, nyinyi ni watu wa Musa? Akasema hapana, sisi tulikuwa tunamkubali Musa, lakini sasa tunakukubali wewe. Musa kaenda wapi? Wakamwambia Musa amekimbilia upande huu, anakuogopa wewe. Nani akamwambia akimbie? Wakamwambia Mungu wake Musa amemwambia Musa akukimbie wewe. Firauni akasema mnaona huyo Mungu wa Musa pia ananiogopa mimi. Kwa hiyo hamna haja ya kumfuata Musa, tumkimbizani, twendeni tukamuue. Wakati Musa anakimbia akafika mahala mbele akakuta kuna bahari, hawezi kwenda mbele wala nyuma hawezi kurudi. Mbele bahari imemzuia na hakuna boti, hakuna jahazi wala mashua ya kumvusha pale, na nyuma Firauni anakuja. Wana wa Israeli waliokimbia pamoja naye wakamuuliza tena swali, wakamwambia Musa, umesema Mungu ametoa amri tukimbie, tumekimbia pamoja na wewe, hapa Mungu anasemaje? Musa akasema hapa hata sijui tutafanya nini. Baadhi yao wakamwambia sisi tulijua tu. Musa anauliza mlijua nini? Wakasema sisi tulijua wewe na Firauni mmepanga mje kutuchinjia baharini. Kwa hiyo hapa tunamsubiri Firauni aje kutuchinja. Asante sana Musa. Musa akamwambia hapana, Mungu kaniambia nikimbie, lakini sikujua kama huku mbele kuna bahari. Wakasema unaona, kumbe Mungu wako mwenyewe hata hajui kama huku kuna bahari. Kwa nini asikwambie Musa hapo kata kushoto, hapo kata kulia, mbele usipite kuna bahari? Kwa nini asikuelekeze? Kwa hiyo Mungu anaonekana pia hajui hata mazingira tulionayo. Kwa hiyo Mungu Firauni ndio Mungu wa kweli. Musa wakati anajadiliana nao tena akawa hana la kufanya, mwisho ikabidi arudi kwa Allah, akamwita Allah, Allah akaitikia, akamwambia hawa jamaa unawasikia wanavyoongea? Mungu akamwambia anawasikia. Musa akamwambia Allah, usipofanya kitu hapa hakuna atakaye kuabudu tena, mimi wana wa Israeli nawajua. Yani Allah, kama usipoleta msaada hapa hawa jamaa hawakuhitaji tena. Na mimi namwambia leo Allah, katika dua tutakayoifanya hapa, tunamuomba Allah kila mtu mwenye matatizo yake kwenye uwanja huu, Mwenyezi Mungu akamalize hayo matatizo. Sema insha Allah. Tunamwambia Allah, Allah, tumetoka tulipotoka, tunakutangaza wewe. Hawa watu usipowafanyia tunaotaka wafanyiwe, Allah, hawa watu hawatokuelewa. Allah, tunakuomba kama Nabii Musa alivyokuomba, dua itakayofanywa leo na shekhe wangu Islam na wengineo watakafanya dua hapa, iwe ndiyo sababu ya kumaliza matatizo yetu. Nabii Musa alipozungumza maneno yale, pale pale Allah akamsikia, akaambia Musa, kwa hayo maneno.
Uliyoyasema, nataka nikuonyeshe kwamba mimi niko pamoja na nyinyi. Allah akamwambia Musa, idrib biasaka albahri, Musa, tumia hiyo fimbo uliyoshika mkononi, hebu ipige hiyo bahari uone kitakachotokea. Nabii Allah Musa alipoichapa bahari, bahari ikaganda, ikajiachia katikati, yani ikaacha njia kati, alafu imeganda upande huu na upande huu. Musa akaanza kutetemeka. Hilo tukio ni zito, usichukue maskhara, usilisikie kwa Musa tu. Hata wewe leo kwa mfano unaenda zako Kigamboni, umesimama pale feri, unataka kuvuka kwenye pantoni, ghafla ukaona bahari imeganda, afu mnaambiwa piteni hapa katikati, utapita eh? Thubutu, upiti. Nabii Allah Musa anaanza kutetemeka, anamuuliza Allah, nini hii? Allah anamwambia hiyo ni njia ulioitaka upite. Musa anamwambia, je, ikiwa hii bahari itajizima itajifunga wakati sisi tupo katikati itakuwaje? Allah akamwambia haiwezi kujifunga madamu niliyeifungua niko hapa, haijifungi mpaka niiambie ijifunge. Musa anawageukia wana wa Israeli anawaambia tupiteni sasa, Mungu ametoa ofa tupite. Wana wa Israeli wanapita, wanataka kwenda ng'ambo ya pili. Hiyo ng'ambo ya pili haikuwa kama kipande cha Kigamboni na ng'ambo ya pili, ilikuwa ni kama kutoka Dar es Salaam na Zanzibar. Yaani jamaa wanatembea kwa mguu waikate bahari kutoka Dar mpaka Zanzibar, bahari imejigawa katikati, kitu ambacho kinatisha ukiwa tu kwenye meli au kwenye boti, ukiwa umefika mahala katikati, huoni kushoto wala kulia, angalia utisho unaotokea. Leo bahari imeganda juu, wapite kuanzia hapa mpaka Zanzibar, sio tukio la kawaida. Wanapita wana Waisraeli, lakini wakiwa na wasiwasi mwingi sana. Wakati wanapita huku nyuma, Firauni akafika. Firauni akaitazama ile bahari ilivyoganda, akawageukia askari wake akamwambia, jamani, the game is over. Kuanzia sasa hivi hatuna tena ugomvi na Musa, tumwacheni, hatumwezi. Wanamuuliza mzee, kwa nini? Anaambia hivi, nyinyi katika akili yenu nani anaweza kuigandisha bahari vile? Kuna mchawi wa kugandisha bahari? Kuna jini wa kugandisha bahari? Yule aliyegandisha bahari ni Mungu wa kweli. Baadhi ya askari wake akamwambia, mzee, mbona hatukuelewi? Sisi tulidhani ulipofika hapa wewe ndo umeigandisha bahari tupate kupita, kumbe kagandisha Mungu mwingine wa Musa. Haya, tueleze huyo Mungu wa Musa ni nani ili tuweze kumfuata. Firauni akaona hapa sasa na ukosa uungu wangu kiurahisi kabisa, maki alikuwa anapenda kujiita Mungu. Akawauliza, eti inawezekana ikawa mimi ndo nilogandisha eh? Wakaambia sasa inawezekana wewe ndo ulogandisha. Akasema basi kama mimi ndo nilogandisha, tupiteni. Wakaanza kuwafuata. Wakati wanawafuata, Musa na watu wake wamefika kati kati. Firauni anawaambia askari, wekeni mikuki yenu vizuri, wekeni mishale vizuri, tuwashambulie Musa na watu wake. Wakati wanataka kuwashambulia, akaja askari mmoja akampiga bega Firauni, akamwambia, mzee, hebu geuka nyuma kwanza uangalie. Alipoangalia nyuma, anaona bahari imeanza kujifunga kutokea nyuma, inamfuata Firauni. Akiangalia mbele, bahari imetengeneza mpaka baina ya Musa na wao, bahari ya mbele inakuja nyuma, bahari ya nyuma inawafuata wao. Firauni akasimama wakati anashangaa, maji yakaja yakawafunika, hakutoka hata mmoja katika askari wa Firauni, na Musa na watu wake walipita. Kwa nini nimekupa kisa hiki? Nataka nikuonyeshe Mungu ambaye leo tunakwenda kumwomba uwezo wake ulivyo. Najua una maadui wengi sana wanakufuatilia, wengine marafiki zako, wengine mashoga zako, watu wa karibu. Leo dua itakayofanywa hapa inakwenda kuweka mpaka baina yako na maadui zako. Sema insha Allah. Kila adui anayekufuatilia kwenye maisha yako bila ya kujali yeye ni nani, mpaka atakayekuwa leo, na akilazimisha kuendelea kukufuatilia, itakuwa ndo inna lillahi.